Public. Odinga, who took first to the podiums, pointedly told the deputy president to let talks between the opposition and government continue. Gachagua on Tuesday said the talks will yield nothing.
Lakini kama wanaweza kuzungumza ni sawa sawa. Sasa Riggy G, hakuna ubaya ya watu kuzungumza. Wacha watu wazungumze. Hata kama wewe hutaki kusikia maneno yangu, lakini sikiza tu.
Prime Minister, my brother, hatukatai salamu, hatukatai maongeo. We fear you. The reason, ulikuja ukapata na mtoto wetu Kenya, Uhuru Kenyatta alikuwa mtu mzuri, alitupenda, alitufanyia kazi. Mliposhikana na yeye akageuka.
Raila saying he has no interest in a share of government, as he has often been accused by the deputy president.
Sisi hatutaki nusu mkate. Mkate gani? Nusu mkate gani? Mimi sitaki kuwa naibu wa rais. Sitaki kuwa waziri mkuu. Yale yote mimi nishakuwa. Mimi sina haja. Kwa hivyo weka pole pole, usiseme ati oh, sisi hatutaki, wanataka mtu mkati, ameongea na Ruto, Ruto amemwambia nini? Mimi nilikutana na Ruto lini?
If you assure us hakuna kitu kitafanyika kwa rais wetu mkipatana, muendelee. Lakini sisi katika area hii tunaogopa.
Disagreement was not just on the talks. Raila also told the deputy president that demonstrations were protected by the constitution.
Hakuna mwendawazimu. Hakuna mtu anaweza kujitokeza na kwenda barabarani kufanya maandamano kama hakuna shida. Hii katiba tuko naye ililetwa na maandamano. Wakenya wanajitokeza kama hawawezi kukubaliana.
And that is why we allowed you and your people to do it. But what you did was not demonstration. Ilikuwa ni kuharibu mali ya Wakenya. Ilikuwa ni kupora mali ya Wakenya. Ilikuwa ni wizi ya mali ya watu ya Kenya. Ilikuwa ni kupiga polisi na mawe. Those were not demonstrations. That was theft. It was looting. It was destruction of property. That cannot be allowed in this republic.
Deputy President saying Azimio protests were aimed at undermining President William Ruto's administration, as the cost of essential commodities had been higher under the Kenyatta administration, yet there were no protests.
Sisi tumetuma Kimani Ichung'wah, wewe umetuma Kalonzo, waendelee. Piga tu kelele kutoka asubuhi alafu muende nyumbani, no problem. Lakini kugusa mali ya mtu ngwe. Hasa hata kama mnataka kuharibu ya Wakenya, muharibu kwenu.
Ubaguzi ya kikabila ambayo mnajaribu kuleta hapa, mwache hiyo. Kenya ni moja, sisi zote ni Wakenya.
Rigathi during his speech flashed the Mau Mau land card in Odinga's face.
Wewe umejulikana kwa kupigania haki ya Wakenya wale wanyonge. Ningekuuliza kwa heshima, uige baba yako, pigania mashamba ya Mau Mau. Na wale ambayo wako na hiyo mashamba unawajua ni marafiki zako. Utusaidie hapo.
The two leaders eulogized the late General Mathenge as a true fighter, patriot and human rights champion. Stephen Letoo, Citizen TV.
That was the burial of Brigadier Kibogo in Nyandarua County.